Rapa kutokea Tanzania Young Killer ambaye kwa sasa hivi maisha yake yote yako huko Marekani, na kama unavyojua ameweza kudrop ngoma yake na kumekuwa na mambo mengi sana baada ya kuweza kuzungumza na mashabiki zake kwa kupitia Insta Live, na yote kwa yote kuna jambo ambalo aliweza kuligusia kuhusiana na Mwamba, kwa sababu kulikuwa na vile vicomment, na kama unavyojuaga kwenye Insta Live bwana, mashabiki ni lazima tu wakudodose dodose ama ni lazima wakuchokoze na kukuingiza tu na wasanii ambao sasa hivi tunajua kabisa kwamba yani ni lazima tu shabiki atakuhusia swali lolote linalomhusisha Diamond Platnumz. Basi kuna shabiki ameweza kumuuliza Young Killer kwamba anaonaje tabia ya Bwana Nasibu yeye kama yeye kwa sasa hivi. Basi bila shaka Young Killer sikujua, na tunaelewa kwamba Young Killer na Diamond sio kwamba wana beef au wana ugomvi, lakini sasa hapo tumekuwa na majibu ambayo yako asilimia 50 kwa 50. Yani huenda naye Young Killer akajibu vile kusudi, kwa sababu anajua ngoma yake mpya imeweza kutoka. Kwa hiyo akisema kwamba Diamond ana roho mbaya, ni lazima kutakuwa na ule mfululizo wa kuweza kupostiwa na baadhi ya platform tofauti tofauti, na hivyo itamtengenezea ile impression kubwa sana ya mziki wake na ngoma yake mpya ambayo ameweza kuitoa. Lakini kwa mujibu wa Young Killer, yeye kama yeye amesema Diamond ameweza kubadilika sana, hivyo kwa sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu mwenye ubinafsi, yani amekuwa na roho mbaya sana katika mziki wetu wa Kitanzania. Yani Diamond alikuwa na uwezo wa kuweza kuwapushi vijana wengi zaidi katika upande wa maisha ambayo sasa hivi unazidi kuona Diamond amekuwa akipenetrate katika mziki wake. Hivyo ulikuwa ni moja ya mwendelezo tu wa maneno ya Young Killer, lakini moja kwa moja tunaelewa kwamba ameweza kufanya kusudi kuweza kumwongelea vibaya Diamond kwa sababu anajua atafuatiliwa, lakini kama kawaida atapostiwa sana na ngoma yake itaendelea kufuatiliwa tu katika mtandao ya kijamii. Tukutane kwenye comment kama kawaida.